Grace, nimekuambia ubaki hapa baada ya wanafunzi wote kuondoka kwa sababu wakati mimi naendesha kipindi nilikuona muda wote umenuna. Ni kipi kinakufanya wewe ukasirike, ushindwe kushiriki masomo vizuri kama wanavyofanya wenzio?
Sasa mwalimu, mimi nifurahi kwa lipi? Ukiangalia testi yako ya jana ni mimi peke yangu nimefeli. Alafu jambo hili linaniumiza sana ukizingatia mimi ndo mwanafunzi pekee ambaye naongozaga hapa darasani. Alafu ukiangalia ule mtihani nilijibu vizuri sana, lakini cha kushangaza nimefeli. Hili jambo linanitatiza sana, ndio maana umeona sina furaha yoyote. Inawezekanaje mimi nifeli wanafunzi wengine wote wafaulu? Jambo hili linaniumiza sana kichwa mwalimu.
Ha, kumbe tatizo ni hilo tu. Mimi si nilikuambia lakini. Grace, nilikuambia endapo kama utakataa mimi kuwa mpenzi wako, lazima nitakufanya ukione chuo kigumu sana. Ona sasa, nimekufanya umefeli na wanafunzi wengine wote wamefaulu. Na hapo ni mwanzo tu. Nitafanya hivyo kwa kila mtihani endapo utashindwa kukubali ombi langu, na hakuna wa kunizuia katika hili. Wewe jifanye kichwa ngumu, nakwambia utajuta na utaiona hii shule ngumu sana.
Kwa hiyo mwalimu, unataka kumaanisha umenifelisha makusudi, sio?
Unauliza jibu, na hapo ni mwanzo tu. Yaani usipokubali ombi langu na kuhakikishia utajuta. Cha msingi hakikisha unafanya vile nilivyokuambia. Kubali ombi langu, tuwe wapenzi, maisha yaendelee. Utafaulu mitihani yako kama kawaida. Tofauti na hapo, tegemea sifuri kwenye kila mtihani wangu, na ninakuhakikishia hamna wa kulibadilisha hili, labda tu ukubali ombi langu.
Yaani mwalimu, naomba uelewe kwamba siwezi kukubali ujinga huo hata siku moja, na nikitoka tu hapa lazima nikakuripoti kwa mkuu wa chuo. Hiyo tabia yako tumeichoka, sio kila mwanafunzi wa kuchezea. Hii namba nyingine lazima nikakuripoti na uchukuliwe hatua.
We binti, acha kunichongolea mdomo, nilichokuambia ndio hivyo. Haya mambo nimeyafanya kwa muda sana, takribani miaka 5, na hakuna ambaye alishawahi kujaribu kuniletea mdomo mdomo kama unavyofanya wewe. Sasa endelea na kidomo chako uone nitakachokufanya.
Sasa subiri uone, utajua nina kidomo au sina kidomo.